Habari ndugu msikilizaji na mfuatiliaji na mtazamaji wa channel yako pendwa kabisa ya Kweli Online TV, ambayo inakuletea mafundisho mbalimbali ya neno la Mungu, mafundisho katika Biblia. Kwa hiyo ni jambo jema, ungana pamoja nami mpaka mwisho kabisa ya mafundisho haya. Kwa hiyo ningependa usubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu. Na siku ya leo tutaenda kujifunza somo letu ambalo linaitwa Yesu ni ondoleo la dhambi au ondoleo la dhambi. Yesu ni ondoleo la dhambi. Kwa ni lazima ufahamu ya kwamba Yesu ni ondoleo la dhambi. Ninavyosema Yesu ni ondoleo la dhambi, kana kwamba Yesu yeye ndiye aliyeziondoa dhambi zetu. Yeye ndiye aliyeziondoa dhambi zetu. Kwa hiyo sisi tuliomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wetu, tufahamu ya kuwa yeye alituondolea dhambi. Yeye alituondolea dhambi. Unaposema dhambi, dhambi ni nini? Unapozungumzia dhambi, dhambi ni nini? Watu wengi wanafikiria kwamba dhambi ni ulevi, uzinzi, usuda, uongo na mambo kadha wa kadha wa hayo, ndio wanafahamu ya kwamba ni dhambi. Lakini hebu ngoja tuone maandiko matakatifu yanasema nini kuhusu dhambi. Dhambi ni nini? Ndio maana tumesema kichwa chetu cha somo, Yesu ondoleo la dhambi. Tunajifunza leo somo letu ambalo linaitwa ondoleo la dhambi. Ukienda kusoma waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 3 mstari wa 4, anasema hivi: kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Narudia tena, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa hiyo kumbe tunajua ya kwamba Yesu Kristo alikuja kuondoa uasi. Alikuja kuondoa uasi ambao uasi ndiyo dhambi. Uasi ndiyo dhambi. Haleluya. Kwa hiyo uasi ni kutokuamini ya kwamba Mungu yupo au Yesu Kristo alikufa na kutuokoa pale msalabani, alikufa na kufufuka. Huo ndio uasi. Mtu yeyote mwenyewe amini hivyo, huyo tayari tunasema ni muasi. Ndio maana Yesu Kristo alikuja kuondoa uasi. Uasi ni kuto kumtii Mungu au kuto kuyatii maagizo ya Mungu, ndio uasi. Kama tunavyofahamu ya kwamba Adam aliumbwa, alivyoumbwa na kuweka katika bustani ya Edeni, akufata yale maagizo ambayo Mungu alimpatia. Kwa hiyo ule ndio tunaita uasi. Kwa uasi sio kana kwamba ni matendo yetu ambayo tunayafanya na nini na nini, kama vile tunavyosema kwamba mwanajeshi amekula kiapo cha kutumikia jeshi lake la nchi yake. Pale anapotoa siri za nchi na kupeleka nchi nyingine, tayari huyo anakuwa ni nini? Ni muasi. Hivyo hivyo hata katika Kristo Yesu, mtu yote asiyeamini ya kwamba Kristo Yesu alikufa na kufufuka katika wafu, asiyeamini huyo tayari ni nini? Ni muasi. Kwa hiyo ili tuondolewe ule uasi ambao alikuwepo ameasi nani? Mwanadamu. Adamu wa kwanza ndiye aliyesababisha nini? Dhambi iingie wapi? Ulimwenguni. Uasi uingie ulimwenguni. Kwa hiyo ili uondolewe ule uasi, ni lazima tufanye kazi katika Kristo Yesu, tuikubali agano na damu ya Yesu Kristo ili ipate kutuondolea dhambi. Nini maana ya Ukristo? Unapozungumzia Ukristo ni maisha ya Mungu ndani ya mwanadamu. Narudia tena, Ukristo ni maisha ya Mungu ndani ya mwanadamu. Kama Ukristo ni maisha ya Mungu ndani ya mwanadamu, kwa wewe inapaswa uamini ya kwamba Kristo Yesu ni Bwana na Mwokozi wake, ili uhalisia wa Mungu uishi ndani yako. Na uhalisia wa Mungu unavyoishi ndani yako, kumbuka unakuwepo hauna dhambi. Ndio maana tunasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni nini? Uasi. Uasi sawa, ni kitu ambacho Mungu amekiweka alafu wewe ukaenda tofauti nacho. Kwa hiyo uasi sawa ni kuto kumwamini Mungu na mwanaye Yesu Kristo nalo wake. Hiyo ni nini? Ni uasi. Sawa, huo ni nini? Ni uasi.
Kwa hiyo leo tunajifunza Yesu Kristo ni ondoleo la dhambi, ondoleo la dhambi. Sawa? Ili tufahamu ya kwamba kumbe Yesu Kristo ni kweli yeye ni ondoleo la dhambi. Hebu twende tukasome wote kwa pamoja ile Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21, ili tujue ya kwamba Yesu Kristo ndiye ondoleo la dhambi. Ukimwamini Yesu Kristo dhambi zako umeondolewa. Hakuna mtu mwingine aondoae dhambi isipokuwa ni yeye peke yake. Ndiye aliyepewa uwezo wa kuondoa dhambi za mwanadamu. Ile Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21, neno linasema, naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo kumbe Mariamu aliishapewa ujumbe, Yusufu aliishapewa ujumbe ya kwamba naye atazaa mwana, nawe jina lake utamwita nani? Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo kumbe watu tuliopo ulimwenguni ni watu wa Mungu, ambao hao sisi watu wa Mungu tumekabidhiwa mikononi mwa Yesu Kristo, ili Yesu Kristo anapokufa msalabani sisi tupate kuondolewa dhambi zetu, tupate kuondolewa dhambi zetu. Ukitaka uamini ya kwamba sisi ni watu wa Yesu Kristo au ni watoto wa Yesu Kristo, hebu nenda kasome kitabu cha Isaya. Kasome kile kitabu cha Isaya sura ya kwanza kabisa ule mstari wa 18. Neno la Mungu linasemeje? Haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Sawa. Nani anasema njoni tusemezane? Ni nani? Ni Bwana. Dhambi zetu mimi na wewe zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Tukisemezana na nani? Na Bwana. Tukisemezana na nani? Na Mungu. Tukisemezana na nani? Na Yesu. Dhambi zetu zikiwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Oh, haleluya! Kwa hiyo tunafahamu ya kwamba kumbe anayesababisha sisi dhambi zipate kuondolewa ni kuliamini jina la Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wetu. Kwa hiyo ndio maana hata manabii wa kale walitabiri habari za ujio wa Yesu Kristo, ya kwamba yeye ndiye atakayetuondolea dhambi, yeye ndiye atakayetusamehe dhambi. Bwana Yesu na asifiwe sana. Ukienda hata kusoma katika kile kitabu cha Yeremia 31 ule mstari wa 34 kama sikosei, Yeremia 31 mstari wa 34, sura 31 mstari wa 34, neno la Bwana linasema, wala hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana, maana nitawasamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Oh, haleluya! Kwa hiyo Yeremia alishaona ya kwamba Mungu atawasamehe watu wake dhambi zao, na dhambi zao hatazikumbuka tena kabisa na hata milele. Kwa hiyo hata wewe saizi uliyempokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wako, au unayejiita Mkristo, ukijiita Mkristo na ukiisha sema ya kwamba wewe una dhambi, tunakubaliana ya kwamba wewe siye Mkristo, kwa sababu Mkristo wa kweli ni yule anayemwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wake, na kwamba Yesu Kristo aliondoa dhambi zake, wala dhambi zake hazipo leo, kesho na hata milele. Kwa hiyo wewe ambaye unajiita Mkristo na unasema ya kwamba una dhambi, basi jua ya kwamba wewe si Mkristo, wewe si Mkristo, wewe si Mkristo. Sawa? Ili nikuthibitishie ya kwamba Yesu Kristo alishaondoa dhambi, au Mungu alishaondoa dhambi, alishasema kuhusu ondoleo la dhambi. Hebu tusome 33 Yeremia hiyo hiyo, Yeremia 33 ule mstari wa 8. Neno la Bwana linasema, nami nitawasafisha na uovu wao wote ambao kwa huo wamenitenda dhambi, Nami nitawasamehe maovu yao yote, ambayo kwa hayo wamenitenda dhambi na kukosa juu yangu. Oh, haleluya. Kwa hiyo ni moja ambayo Mungu anathibitisha wazi kupitia vitabu vyake ya kwamba sisi kwa kupitia Yesu Kristo tayari tuliishapata ondoleo la dhambi. Kwa kupitia Yesu Kristo tayari tuliishapata ondoleo la dhambi. Kwa hiyo ili upate ondoleo la dhambi ni lazima umwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wako, ndipo utapata ondoleo la nini? Ondoleo la dhambi. Ukienda kusoma ile Matendo ya Mitume, 10:43, ili ukitaka uamini kwamba hata manabii walikuwa wanatabiri habari za Yesu ya kwamba yeye ataondoa nini? Dhambi. Ataondoa nini? Dhambi. Hebu soma Matendo ya Mitume 10:43. 10 mstari ule 43. Uone unabii ya kwamba ni kweli. Wanasema huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Huyo nani ambaye ni Yesu Kristo? Walimshuhudia au wote humshuhudia. Kwa hiyo mpaka sasa wanamshuhudia ya kwamba kwa jina lake, jina lake nani? Yesu. Amwaminie nani? Yesu, atapata ondoleo la dhambi. Sio msamaha wa dhambi, anapata ondoleo la dhambi. Kwa hiyo mtu yeyote aliyemwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wake amepata ondoleo la dhambi. Amepata ondoleo la dhambi. Haleluya. Amepata ondoleo la dhambi. Sawa? Ndio maana Adamu alivyomkosea, alivyovunja sheria ya Mungu, alivyofanya uasi, Mungu aligeuza kichwa chake ama aligeuza upendo wake na kutokumwangalia kumtazama mwanadamu. Lakini Mungu tunajua ni Mungu mwenye huruma, mwenye upendo. Akafanya njia au jitihada ya kufanya mpango kwa ajili ya kumuokoa nani? Mwanadamu. Kwa ajili ya kumuokoa nani? Mwanadamu. Mpango gani wenyewe aliufanya? Kwa sababu aliuondoa upendo kwa kumpenda mwanadamu. Je, alianzaje tena kumpenda mwanadamu? Sawa. Ukisoma ule Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16, kitabu kinasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Haleluya. Kwa hiyo kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini? Ulimwengu, hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho Mungu alianza nacho ni kuupenda nini? Ulimwengu. Ambapo kuupenda ulimwengu, tunajua katika ulimwengu anaishi nani? Mwanadamu ambaye ni mimi na wewe. Kwa hiyo ili aweze kutuondolea yale maovu tuliyoyakosa mwanzo, ule uasi tulioufanya mwanzo, ni lazima aupende ulimwengu, ambao katika ulimwengu tunaishi mimi na wewe. Akaupenda ulimwengu, akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa nini? Wa milele. Kwa katika Yesu Kristo tukimwamini mwana wa Mungu Yesu Kristo, tuna uzima wa milele, tunapata ondoleo la dhambi na mambo kadha wa kadha ya hayo. Asante kwa kunisikiliza na kwa kutazama video hii, na Mungu akubariki sana, azidi kukutia nguvu, na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli yetu pendwa kabisa ya Kweli Online TV ambayo inakuletea mafundisho haya kwa njia ya mitandao ya kijamii. Na Mungu akubariki tena akubariki sana na akuongezee pale ambapo umeutoa muda wako kwa ajili ya kuisikiliza sauti hii leo, na Mungu akuwezeshe zaidi na zaidi.